Ni Alhamisi katika mwendelezo wa kujifunza lesoni yetu ya Bobea Andikoni. Hivyo nikaribishe katika somo la siku ya leo linalosema uzoefu wa Musa. Kabla tujaendelea, tupate ombi. Tunakushukuru Mungu kwa kutupatia siku hii ya leo. Sasa tunapokuja kwako ili tujifunze lesoni hii, kubali kutusaidia na kutuelewesha, ni katika jina la Yesu, amina. Ushawishi wa yule mwanamke mmoja wa Kiebrania ulifika mbali kiasi gani katika matokeo yake, naye alikuwa uhamishoni na mtumwa. Mustakabali wa Musa, utume mkuu ambao aliutimiza akiwa kiongozi wa Israeli, yanashuhudia umuhimu wa kazi ya mama Mkristo. Hakuna kazi nyingine inayoweza kufanana na hii. Kwa kiasi kikubwa sana, mama anashikilia hatima ya watoto wake mikononi mwake. Anashughulika na akili zinazokuwa na tabia, akifanya kazi sio tu kwa muda lakini kwa milele. Anapanda mbegu ambayo itachipuka na kuzaa matunda, ama kwa wema au kwa uovu. Hapaswi kuchora umbo la urembo kwenye turubai au kulitoboa kutoka kwa marumaru, bali kuibua juu ya nafsi ya mwanadamu sura ya Mungu. Musa alikuwa katika kila nyanja mtu mkuu, kama mwandishi, kama kiongozi wa kijeshi na kama mwanafalsafa. Hakuwa na makuu. Kupenda ukweli na haki kumekuwa msingi wa tabia yake na kuzalisha uthabiti wa kusudi ambao hakuna kubadilika kwa mtindo, maoni au ufuatiliaji ungeweza kuathiri. Heshima, bidii na imani thabiti kwa Mungu vilikuwa alama za maisha yake. Alikuwa kijana mwenye nguvu na hodari, aliwahurumia sana ndugu zake katika dhiki zao, na nafsi yake ilijawa shauku ya kuwakomboa kwa hakika. Ingeonekana kwa hekima ya kibinadamu kwamba alifaa kwa kila njia kwa ajili ya kazi yake. Musa alikuwa na haraka sana katika kumuua Misri. Alidhani kwamba wana wa Israeli walielewa kwamba utunzaji maalum wa Mungu ulikuwa umemkuza ili kuwakomboa. Lakini Mungu hakukusudia kuwakomboa wana wa Israeli kwa vita kama Musa alivyofikiri, bali kwa uweza wake mkuu ili utukufu umrudie yeye peke yake. Mungu alikataa kitendo cha Musa cha kumuua Misri ili kutimiza kusudi lake. Kwa ulinzi wake alimleta Musa katika familia ya kifalme ya Misri ambako alipata elimu kamili. Lakini bado hakuwa tayari kwa Mungu kumkabidhi kazi kubwa aliyokuwa amemuinua ili kuitimiza. Musa hangeweza kuondoka mara moja katika makao ya mfalme na hadhi aliyopewa kama mjukuu wa mfalme ili kufanya kazi maalum ya Mungu. Lazima apate muda wa kupata uzoefu na kuelimishwa katika shule ya shida na umasikini. Baba mkwe wake alimcha Mungu na aliheshimiwa hasa na watu waliomzunguka kwa maamuzi yake ya kuona mbali. Ushawishi wake kwa Musa ulikuwa mkubwa. Basi Bwana akubariki unapoendelea kutafakari.